Hapa Machakos ambapo utata wa wahudumu wa matatu umeendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Machakos kwa siku ya tatu kufuatia mzozo wa steni ya magari ya usafiri wa umma. Takriban wahudumu wa mashirika 45 ya matatu wamesusia kuegesha magari yao katika steni hiyo wakidai kuwa ugavi wa nafasi za kuegesha haukufanywa kwa usawa. Hali hiyo imepelekea eneo hilo kusalia bila magari huku wahudumu wa matatu wakiwabebea abiria maeneo mbalimbali ya mji wa Machakos na kusababisha msongamano.
Sekta ya uchukuzi wa umma katika kaunti ya Machakos imekabiliwa na changamoto si haba kwa siku tatu mtawalia baada ya magari ya sacco tofauti kususia kuegeshwa katika eneo rasmi la magari ya umma mjini Machakos kwa kile wanachodai kuwa ni kunyimwa haki wakati wa mgao wa nafasi za maegesho kwa sacco tofauti.
Kuna SACCOs mpaka wa leo hawajaipata a single slot, whereas we have a SACCO in the same bus park which holds over 7 slots as we speak. And therefore, that has been the problem, because when such a SACCO now wants to get more slots, yet there is another SACCO that has never had a single slot. And when we speak to say that let us first consider the SACCOs that do not have slots, then Waziri insists that he has to do what he has decided. Sisi tunasema haiwezi kufanyika hivyo.
Takriban magari ya mashirika 45 yamesusia maegesho hayo, wahudumu hao wakishtumu serikali ya kaunti kwa mapendeleo kwenye ugavi wa nafasi zile na kuwatenga wengine. Kwa sasa sacco ya Marcos ndio ambayo inahudumu katika eneo hilo.
Kuna sacco moja inajichukua kama special kuliko sacco wengine, na sisi tulisema kama around 45 SACCOs tutoke nje tuachie hiyo sacco ingine hapa ndani ambaye ndiye inafanya hand to hand with the waziri wa transport Nganga. Na sisi tunataka kusema hivi, kama investors tuko na uchungu sana, kwa sababu ni makosa kuwa na mtu wa serikali na kusikizi na ile ofisi yako naye ni ya public office, anafaa si atuulize ni shida iko wapi.
Abiria anakuja anaenda wote, anajikuta ameingia gari ya Mbumbuni, mwingine anaenda Kitui anashukisha gari ya wote. Kwa hivyo tunaomba please anyenyekee au machamani wetu ili kazi irudi kwa uwanja.
Wachuuzi katika uwanja huo wamekuwa wakihesabu hasara tangu kuanza kwa mgogoro huo, wengi wakilazimika kufunga biashara zao kwani hali ya kazi imeenda chini kutokana na abiria wengi kutofika katika uwanja huo kwa usafiri.
Hakuna mahali watu wako pamoja, ni kutembea tembea kila mahali. Saa ingine unaenda unakuta hakuna watu hivi hivi, so you are very much affected in one way or the other. So it was my feel that gari zingerudi ndani, pengine tuwe karibu na kila gari. Hata saa hii ningekuwa na 300, lakini saa hii niko na 50. Kwa hivyo it has affected each of everybody. So unaona hata hii biashara yote kila mtu amefunga, ako na shida sana.
Waendeshaji hawa sasa wameipa serikali ya kaunti ya Machakos na Wizara ya Ardhi katika kaunti hiyo siku ya leo kusuluhisha mgogoro huo, la sivyo wataandaa maandamano kuelekea afisi zile ili kuitisha haki yao ambayo wamesisitiza kuwa wamekuwa wakipigania kwa muda sasa, kwani si mara ya kwanza mgogoro huo kutukia na ambao ulikuwa umeshuhudiwa miezi 2 iliyopita.
Sisi tumesema leo tunaenda go slow, kesho tunampelekea hizi magari kwa ofisi yake, kwa sababu hatuwezi kuwa tunakaa na waziri ambaye hatusikizi. Badala ya kwenda go slow tunapeleka kwa ofisi yake kesho, ajipange asubuhi na mapema.
So let's work upon this stage, just sit together, find a solution by tomorrow, and if not a solution by tomorrow, like the chairman has said, tomorrow we are coming to eat your lunch.
Mary Kyalo, Undugu TV.